TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Habari mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana kupitia kipindi cha Reli na Matukio, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC, huduma na miradi yake. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC, ninayekukaribisha ni Hemed Mohamed Manyeko.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa yetu, na kazi iendelee.
Katika kipindi cha leo hii mtazamaji, tutaangazia ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, hasa katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam. Vile vile tutatazama maendeleo ya ujenzi wa kipande hicho kinachotarajiwa kukamilika mwezi Agasti mwaka huu wa 2021. Kando na hayo, pia kipindi cha Reli na Matukio leo hii kitamulika ziara ya wadau wa uwekezaji nchini sambamba na ziara ya wadau wa miundombinu ya bandari na reli katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kuyapata haya yote kwa kina, tafadhali salia nami. Reli na Matukio leo hii inaanzia jengo la stesheni ya reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam, kilomita 0 ama Tanzanite House kama linavyofahamika jengo hili, ambalo si tu kituo cha kupanda na kushuka abiria watakaosafiri kupitia reli hii ya kisasa itakayobeba treni za umeme. Jengo hili lenye ukubwa wa mita za mraba 13,500 ni kivutio kipya jijini, lakini pia kituo cha kibiashara. Tarehe 20 ya mwezi Aprili mwaka huu wa 2021, shirika la Reli Tanzania kwa mara nyingine tena lilikuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kama sehemu ya ziara zake za kufuatilia maendeleo ya miradi inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuwasili katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam, Waziri Mkuu Majaliwa akiambatana na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi Gabriel Migire na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, alipokelewa na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa na kupatiwa maelezo juu ya jengo la stesheni ya Dar es Salaam na maendeleo ya kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa cha Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Na sasa kinachofanyika Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kufanya installation ya system, kwa maana ya kuna system kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya uendeshaji wa reli, treni, lakini vile kuna umeme, kuna maji. Kwa ndio kinachoendelea sasa hivi. Lakini kwa maana ya ujenzi na landscaping hapa patatengenezwa, patakuwa vizuri sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Utakapokuja baadaye utakuta kuna mandhari nzuri sana. Na kama na landscaping yako mnavyoiona pia ndio tulivyoipanga.
Mara baada ya kupata maelezo mafupi kuhusiana na maeneo mbalimbali ya stesheni ya Dar es Salaam, vile vile waliweza kushuka na mwenyeji wao Masanja Kungu Kadogosa mpaka chini kabisa kwenye jengo hili, na baada ya hapo mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa aliweza kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza na cha pili. Karibu tumsikilize mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla tu kipande hiki cha kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro tuko asilimia mpaka mwishoni mwa Machi tulikuwa asilimia 90.34, lakini mpaka jana tumeshafikia asilimia 91. Na hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujue kwamba katika ndani mle kuna asilimia karibia 3 kwa ajili ya testing commission, yani majaribio. Kwa hiyo haihusiani na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo ukiondoa ile maana ya ujenzi tuko asilimia nyingi zaidi kuliko 91.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ujenzi unaendelea vizuri sana. Structure zile kwa maana ya makalavati, tuna makalavati zaidi ya 248 yameshaisha. Tuna madaraja zaidi ya 117 yameshaisha makubwa. Tuna kwa maana ya earthwork, ile ujenzi wa tuta umeshaisha. Kuna sehemu ndogo sana ambayo tumebakiza. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba tunatarajia kuanzia tarehe mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 tutakuwa tumeshakamilisha kuanzia Pugu, treni itaweza kupita kuanzia Pugu mpaka Morogoro, na ndicho ambacho tumeshakubaliana wenzetu mpaka Morogoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya kipande cha pili tuko asilimia mpaka mwezi wa tatu mwishoni tulikuwa asilimia 57.74, lakini mpaka jana tumeshafikia asilimia 58.3. Kwa hiyo na yenyewe tunaendelea vizuri, tunaamini kwamba mpaka mwishoni wa mwezi huu unaweza tumeshafikia karibu asilimia 60. Na kwenyewe kwa tulivyojipanga ni kwamba kutoka Morogoro pale ambapo tunachania hii inapoenda kuishia mpaka Dodoma, station ya Dodoma, mpaka mwezi wa 8 mwishoni tutakuwa na kwenyewe tumeshaunganisha. Kwa sasa tunakuwa tunatoka sasa pale kutoka Morogoro mjini kwenda Makutupora. Na Makutupora, labda Mheshimiwa Waziri Mkuu tu, najua nimezungumza mara nyingi sana. Unapozungumza Makutupora mara nyingi watu wanakuwa na ile Makutupora ya Dodoma. Hii tunazungumzia Singida. Kutoka Dodoma kwenda Makutupora tunayozungumzia Singida ni kama kilomita 100 na ni kilomita 48 kwenda kufika Manyoni. Kwa maana nyingine sasa hivi ujenzi mkubwa tunapush kuelekea sasa Manyoni, ambao tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu utakuwa umeshakamilika ikifikia tarehe 2 kwa mujibu wa mkataba. Mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili mwaka kesho tutakuwa na kwenyewe tumeshakamilisha kuweza kuanza kupitisha treni. Lakini kwa maana ya kutoa treni kutoka Pugu mpaka Morogoro mwezi wa 8 mwishoni, lakini kuunganisha reli yetu kwamba tunaweza tukapitisha treni tena kutoka Morogoro kwenda mpaka Dodoma mwishoni mwa mwezi wa 8, na ndio tuliokubaliana na wakandarasi na ndio kitu ambacho tunakifanyia kazi kwa mujibu wa mkataba.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, ni wazi kuwa kiu ya Watanzania sasa ni kuona treni za kisasa zinazotumia umeme zikisafiri kupitia reli hii, na maendeleo mazuri ya mradi kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania yanachochea zaidi kiu hii, na huenda wengi tukajiuliza, reli hii inakamilika vipi kuhusu treni zenyewe?
Tumepata changamoto kiasi kwa maana ya COVID, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu katika wenzetu kule mabehewa tunaoagiza inabidi kuweko na watu ambao wanaenda kufanya kule factory testing. Lakini kutokana na hali hiyo imekuwa ni ngumu sana sisi watu wetu kwenda kule. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabehewa ya mwanzo kabisa tunategemea yataingia hapa katikati ya mwezi wa 7, tarehe 15 mwezi wa 7. Lakini hata hivyo tunajaribu kuweka pressure zaidi kwamba ikiwezekana yaingie kabla ya mwishoni mwa mwezi wa 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba kwa maana mabehewa na vichwa kwa ajili ya kuanza majaribio vitakuwa vimeshaingia wakati mradi utakuwa umeshakamilika hicho kipande cha kutoka Pugu mpaka Morogoro.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, moja kati ya mambo makubwa ambayo hutaacha kuyataja unapozungumzia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ni namna ambavyo mradi huu umetengeneza fursa za ajira kwa Watanzania. Zaidi ya ajira 14,000 za moja kwa moja zimetengenezwa, achilia mbali fursa rukuki za ajira zisizo za moja kwa moja. Wafanyakazi wazawa katika mradi huu kupitia uchapakazi wao wanatengeneza mtazamo mpya juu ya Watanzania linapokuja swala la kufanya kazi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hakuwa na budi kuwapongeza.
Niwashukuru sana pia Watanzania ambao sasa mmekuwa mabalozi wetu. Nasema mmekuwa mabalozi wetu mlioanza kupata ajira kwenye kampuni hii. Mmeendelea kuwathibitishia mataifa ya nje kwamba Watanzania tunaweza kuajirika na kwamba tunafanya kazi. Hatujapata dosari kutoka kwenu. Hatujasikia malalamiko kutoka kwa mkandarasi juu ya kutowajibika kwenu. Wakati wote wameendelea kujenga matumaini na Watanzania kwamba leo hii mwekezaji akitoka nje anakuja Tanzania, wala asipate shida kuja na makundi makubwa ya watu. Watu wako Tanzania.
Na tunaweza kufanya haya. Hongera sana. Kwa nchi hii taka tuwafanye Watanzania waweze kupanga mipango yao ya maendeleo na waamue kusafiri kwa mipango yake hiyo, kama ni ya kibiashara, kama ni utalii, kama ni kwenda kusalimia familia, kusafiri kwa njia yoyote anayotaka asafiri yeye. Treni bora ipo, barabara, safiri na mabasi mazuri, tembea na gari lako zuri, utafika salama. Kama ni kwenye huko kwenye maji, huko baharini na kwenye maziwa yetu yote, tuna meli safi ziko huko, tumezijenga na bandari zake safi. Kama ni ndege zipo, na hizo tatu nyingine zinakuja. Nenda kokote, viwanja vyote vya mikoa, nenda katue, fanya shughuli zako, rudi siku hiyo hiyo. Hiyo ndio dhamira ya nchi ya kuwafanya Watanzania kila mmoja apange mpango ambao utakuletea maendeleo. Siri yake ni ile ile kwamba nchi imetulia, nchi hakuna mgogoro, nchi hakuna upotoshaji. Tuache watendaji wetu wa serikali wafanye. Na kwa bahati nzuri waziri wetu hapa kabla hajateuliwa kwa waziri alikuwa katibu mkuu na ndiye aliyeanzisha miradi yote. Kwa hiyo tusitarajie kuyumba kwa mradi, kwa sababu msimamizi mtendaji mkuu sasa ndio amekuwa msimamizi mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa usimamizi wako, na ujumbe huu kwa Watanzania utawazidi kuwatia faraja kwa uwepo wako. Endelea kusimamia, endelea kuona kama sheria na sera zetu zinaweza kuendesha miradi yetu na ile mingine yote ambayo utaibuni. Nimeona pia kwenye mpango wako wa budget kuna miradi mingi inakuja. Yote hii ni uhakikishie Watanzania itakamilika.
Fursa ya kutengeneza standard gauge kwa Mwanza nani Isaka itakuwa inasaidia sana kwa wafanyabiashara.
Ni kitendo cha kishujaa kwa taifa na pia kwa upande wa sisi wanawake au kwa niaba ya wanawake wa kanda ya Ziwa, kwetu ni fursa kwa sababu wanawake sasa hivi tumeinuka kiuchumi.
Kwa hiyo kwa Watanzania kwanza tujivunie kwa uwezo mkubwa wa serikali yetu, na wote kwa pamoja tushiriki na kuunga mkono ili mradi huu uweze kufanikiwa kwa maendeleo yetu na maendeleo ya taifa letu.
Gonga gonga sana. Piga mwanangu ishe. Ngoja nizungumze na Watanzania. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kipindi chetu na tumetoka hapo katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na tuko hapa umbali wa kilomita 3 na mita 640 Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunakuonyesha kile ambacho kinaendelea katika kipande hiki cha Dar es Salaam stesheni mpaka Pugu. Karibu. Tuko na Engineer Tadei Po, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Atakwenda kutufahamisha kila ambacho kinaendelea, kazi ambazo zinaendelea katika kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Pugu, takriban kilomita 19 hivi mpaka 20. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Unatazama Reli na Matukio.
Hapa tupo kilomita 3,640 ambao ni eneo la Buguruni, na hapa tunaendelea na ujenzi wa MSC wall ambayo ni mechanical stabilizing S. Maanake hii structure ni kwa ajili ya ku retaining wall hata na abutment za bridge. Na kipande hiki kilomita 3 mpaka 4 tuna ujenzi wa huyo MSC wall, na kilomita 5 mpaka 6 tuna ujenzi wa MSC wall. Ni mojawapo ya kazi ambazo zimebaki kwenye kipande cha 0 mpaka 20.
Kumyeyushia zaidi mtazamaji, MSC wall ni kitu gani ili aelewe katika maana ya kawaida sana hiyo.
Ni structure ambayo inatumika kuretain, kuzuia retaining wall au abutment za daraja ambayo inakuta kama kurestrain, inazuia, ambao kati ya MSC wall tutajenga tuta la reli ambalo litapita katikati kama hapa.
Kwa hiyo kazi yake ni kuzuia ule udongo sasa
Retaining wall zile ambazo zinajengwa kuta, ambazo hizo kuta maana katikati tutajaza nini? Tuta la reli, ambapo kutoka kipande hiki tutajaza tuta la reli ambalo litakuja kuungana nini na reli over reli pale ile kilomita.
Na kutoka kwenye rail over rail hii itakuwa ni main line, na pale pale rail over rail itakuwa ndo mwanzo wa kwenda nini reli kwenda Port Link kama unavyoona kutoka pale kwenda hivi.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kazi ndio inaendelea kama unavyoona hivi na zege halilali. Niko na vijana hao. Utakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizungumza ya kwamba kuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanafanya kazi katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa na amewasifu kwa uzalendo mkubwa. Niko nao hapa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Simba.
Endelea, endelea tu.
Naitwa Simba.
Sawa sawa. Simba, una muda gani tangu umeanza kufanya kazi kwenye mradi?
Na miaka 3 takriban.
Namna gani unaona mradi huu umeweza kukusaidia wewe katika maisha yako?
Kiukweli mimi huu ndo mradi wangu wa kwanza na nashukuru kwa fursa iliyokuja hapa katika nchi.
Hii unafanya ni nini hapo sasa hivi?
Hapa tumewagongea pointi za excavation. Kwa sababu humu inabidi tupitishe ukuta pembeni.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ndio kama demarcation, si ndivyo?
Yeah.
Sawa. Ninaye kaka mwingine hapa, na kaka unaitwa nani wewe?
Naitwa Masawe.
Masawe. Yeah. Umetoka Moshi wewe. Sawa sawa. Sasa Masawe, namna gani mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa tangu umeanza kufanya kazi unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani umeweza kugusa maisha yako? Namna gani umekusaidia?
Yeah, kwa kiasi fulani umeweza kugusa kwa sababu umeweza kunisaidia kwa kuendeleza mambo madogo madogo ambayo katika familia. Yes, ukizingatia tayari ni watu ambao tunaingia kwenye familia. Yes, kwa hiyo imesaidia kuichangia mambo madogo madogo.
Kama mambo gani hayo? Mambo kama yapi hayo madogo madogo?
Kwa mfano mahitaji ya nyumbani. Yes, kwa hiyo pia inatusaidia kuanzisha miradi midogo midogo ambayo itakuja kutuendeleza kwa baadaye baada ya mradi huu kuisha.
Una watoto?
Yes.
Mtazamaji, ni sehemu ya vijana ambao wanafanya kazi katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio. Tuko kilomita 3 na mita 640 Dar es Salaam Buguruni, kama ambavyo ulimsikia hapo Engineer Tadei Paul akikwambia na kukueleza kile ambacho kinaendelea hapa. Tunaendelea kutazama maeneo mengine. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kutoka umbali wa kilomita 3 na mita 640 sasa tunafikia umbali wa kilomita 15 kutoka stesheni ya Dar es Salaam. Ni eneo la Gongo la Mboto. Upande wangu wa kulia katika barabara ya Pugu ni kituo kipya, eneo la kituo kipya, na upande wangu wa kushoto ni eneo la Ulongoni, Dar es Salaam. Na unachokiona hapa mtazamaji ni reli ambayo imekwisha tandikwa SGR ya Watanzania. Na ukitazama hapa upana wa reli hii mtazamaji, ndio hiyo standard gauge tunayoita, ni upana wa mita 1.415, ndio inafanya sifa ya kuitwa standard gauge. Tuko na Engineer Tadei Paul kutoka shirika la Reli Tanzania. Yeye ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tutakwenda kuzungumza kile ambacho kimefanyika hapa na hatua gani tumefikia hapa. Reli ya kisasa standard gauge. Reli na Matukio inaendelea mtazamaji. Naam, Engineer Tadei, hili ni moja kati ya maeneo ambayo tunaona lina msongamano mkubwa sana wa watu. Hapa tuko jirani na sehemu ya Gongo la Mboto mwisho ambako kuna kituo cha daladala na ni sehemu ambayo watu wengi wanafanya shughuli zao za kiuchumi. Ni upi sasa mpango wa mradi huu katika kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata vivuko? Maana tunaona tunafahamu kwamba reli hii itakwenda kuwekwa fence mwanzo mpaka mwisho. Namna gani mipango hii ipo?
Yani kwa kuwa reli yetu itawekwa fence, tuna mpango wa kujenga pedestrian cross, kivuko kwa watu wanaopita kwa juu, ili kwa sababu ya treni yetu ipite chini. Hivyo huo mpango upo na tayari design zishakuwa finalize, imebaki issue ya kujenga.
Na unaweza ukatuambia kwa kifupi tu hapa maeneo gani hasa tunategemea labda kutakuwa na vivuko na vitakuwa vingapi kwa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Pugu?
Kwa hapa mpaka Pugu tutakuwa tuna kivuko cha underpass 16, kile itakuwa ni kivuko kwa ajili ya magari, na hapa kilomita 15 plus 500 tutakuwa tuna pedestrian crossing kwa ajili ya watu kupita juu.
Kwa faida ya mtazamaji, tunaposema kilomita 16 pale anazungumzia njia panda ya kuelekea chuo cha Kampala pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na mwisho wa lami hivi. Kuanzia hapo tuendelee,
Na kama tukitoka hapo, kama nilivyozungumzia underpass, na hapa tunaweka pedestrian cross, na pia kilomita 13 tutakuwa tuna overpass ambapo magari yatakuwa yanatoka upande wa pili yanakuja upande huu. Na kutokea hapo ukienda kilomita 11 tutajenga overpass kwa ajili ya magari kupita pale njia kuelekea njia kuu ya Nyerere Road. Na kutokea hapo kilomita 9 tutaweka tena overpass nyingine
ambayo yenyewe hii ndio inaunganisha sasa kuelekea uwanja wa ndege.
kuelekea uwanja wa ndege. Na kutokea hapo kilomita 6 Tutaweka tena overpass nyingine, ile njia ya kwenda Vingunguti kule Machinjioni na kuunganisha Nyerere Road. Na kutokea hapo ukija Buguruni, Buguruni ndipo tuna, kwa sababu treni yetu hapo inapita juu, maana yake itakuwa sio issue tena ya watu ile kusema kwamba msongamano unahitaji pedestrian crossing au overpass.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, baada ya kusikiliza mipango hiyo ya ujenzi wa vivuko kwa kipande hiki cha kilomita 0 mpaka 19 kama alivyozungumza Engineer Tadei Paul, sasa twende tukazungumze na waendesha pikipiki wa eneo hili la Gongo la Mboto, kituo kipya. Namna gani wanadhani vivuko hivi vitakwenda kuwasaidia wao na biashara yao, kwa kuzingatia kwamba wateja wao kwa maana ya abiria wanategemea sana vivuko hivi kutoka upande mmoja ambao ni upande wa barabara ya Pugu kuja upande wa pili ambako wao ndiko kituo chao cha kupaki pikipiki zao. Twende tukawasikilize namna gani wanadhani ujenzi wa vivuko hivi utakwenda kuwasaidia katika biashara yao.
Kwa sisi kama watavuka watembea kwa miguu itatusaidia kwa sababu mbili au tatu. Kwa sababu sisi tunategemea wao na wao wanategemea sisi. Sasa endapo watakuja watakuwa wana kivuko cha kuvukia hapa kwenda kwenye makazi yao ambako ndo wanakoishi huko, itatusaidia sisi kwamba nitapata kupata mteja kwa haraka.
Ila kama kivuko kitawekwa hapa itatusaidia sisi, kwa sababu kivuko kicheko cha magari kiko mbali sana na hapa eneo la kituo kipya. Kimewekwa kule mnapaita nini maliasili mbele kule. Na maka magari yatakuwa yanavuka kule, stili kwamba watu watakuwa wanavuka hapa ina shida. Kwa upande wetu sisi hapa madereva bajaji, bodaboda, itakuwa changamoto imeshakufa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kazi inaendelea na kama nilivyokuambia, tutakuonyesha kile ambacho kinaendelea katika kipande hiki cha kilomita 0 mpaka kilomita 19, na ndipo tulipo hapa stesheni ya Pugu. Kinachofanyika hapa, unaweza kuona kazi zinaendelea hapa. Hii ndio ile tunasema kama anavyosema Rashidi hapa. Unasemaje?
Yeah. Kazi endelee.
Kazi inaendelea.
Kazi endelee rafiki.
Kazi, rafiki yetu huyu Rashidi kutoka Uturuki.
Kazi endelea. Kazi endelea.
Mtazamaji, tutatazama yale ambayo yanaendelea hapa na tutazungumza kama kawaida. Tutazungumza na Engineer Tadei Paul kutoka TRC, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuko Pugu kilomita 19. Tunasema hivi, mimi na Rashidi tunasema
Kazi endelea.
kazi inaendelea.
Na hapa tupo kwenye stesheni ya Pugu. Kwenye hii stesheni ya Pugu, stesheni ya abiria imekamilika kwa 100%. Ujenzi wa stesheni pamoja na parking yake. Kwa stesheni ya mizigo iko zaidi ya 80%. Na tunategemea ndani ya mwezi wa 5 tutakuwa tumeshamaliza. Itakuwa imebaki kazi ya kufanya landscaping kwa ajili ya kutengeneza parking, na pia kwa upande wa reli main line kwa kipande hiki cha Pugu imekamilika kama unavyoiona. Na sasa hivi tunatengeneza njia za mchepuko, passing loop. Na sasa hivi watu wanachokifanya wana line sleeper na baadaye wana weld ili baadaye tuweze kuweka layer nyingine ya ballast kwa ajili ya kufanya tamping. Ndio kama unavyoona watu wanaendelea na hii kazi.
Sawa, tumeona kuna shughuli zingine pale kama nguzo, kuna nguzo nadhani ni nguzo za umeme. Labda ungeweza kumuelezea mtazamaji ni nini kinafanyika pale na wapi tumefikia.
Hizi ni nguzo za umeme ambazo zinatengenezwa kwenye parking. Kwa sababu station yetu hapo ina operate 24 hours. Maana tunategemea usiku ama tu tuna taa kuzunguka ile eneo. Ndio kama ukija unaziona nguzo zimewekwa, zitakuwa ni nguzo za umeme kwa ajili ya taa kumulika ndani ya hii station ya nini ya mizigo, kama ilivyo station ya abiria. Kama ukifika kule nyuma unakuta nao kuna nguzo za umeme zimewekwa kwa ajili ya taa.
Fursa ya kutengeneza standard gauge kwa Mwanza Isaka itakuwa inasaidia sana kwa wafanyabiashara.
Ni kitendo cha kishujaa kwa taifa na pia kwa upande wa sisi wanawake au kwa niaba ya wanawake wa kanda ya Ziwa, kwetu ni fursa kwa sababu wanawake sasa hivi tumeinuka kiuchumi.
Kwa hiyo kwa Watanzania kwanza tujivunie kwa uwezo mkubwa wa serikali yetu, na wote kwa pamoja Tushiriki na kuunga mkono ili mradi huu uweze kufanikiwa kwa maendeleo yetu na maendeleo ya taifa letu.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio, wakati huu ambapo tunaelekea mwishoni mwa shughuli za ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Wageni mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wamekuwa wakimiminika kutazama maendeleo ya mradi, ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kufanya mradi huu kuchochea sekta nyingine.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Samia Suluhu oye!
Hivi karibuni wadau wa uwekezaji chini ya Kituo cha Taifa cha Uwekezaji TIC walitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam hadi Morogoro, lengo likiwa ni kutazama fursa za uwekezaji zilizoko kando kando mwa reli.
Ziara hii inatokana na maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa. Wakati ule Mheshimiwa Rais aliyepita hayati Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Rais, kulingana na uwekezaji mkubwa unaofanyika katika mradi huu wa SGR, hii reli ya kisasa. Na sisi ziara yetu, kwa sababu inatokana na hayo maelekezo, ni kuangalia fursa zinazoweza kupatikana katika eneo hili la korido nzima ya SGR. Kwa hiyo tumetumwa kazi ya kufuatilia na kuibua miradi. Miradi ipo ambayo imeshaibuliwa, lakini tunaithibitisha kuangalia, je, hiyo miradi kutokana na sekta husika zilivyowasilisha, hiyo miradi ipo au ni hewa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali unazaa matunda na faida inapatikana. Kwa hiyo miradi tunayoiangalia ni ile ambayo tukiweza kuitangaza, tukaipromote wawekezaji ikiwemo sekta binafsi, taasisi mbalimbali, wawekezaji kutoka nje, wawekezaji wa ndani, ili waweze kuja kuwekeza kwenye maeneo hayo ambayo tutakuwa tumeyaibua.
Kando na wadau wa uwekezaji, wadau wa miundombinu ya bandari na reli kutoka nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pia walitembelea kipande cha Dar es Salaam hadi stesheni ya Soga mkoani Pwani. Ziara hii ikihusisha wawakilishi kutoka nchi za DRC, Burundi, Uganda, Kenya na Zambia. Inaangazia zaidi eneo la biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ikiwa lango kuu la usafirishaji mizigo kati ya nchi hizo na soko la kimataifa. Mategemeo makubwa yakiwa reli hii ya kisasa itaongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa kusafirisha mizigo na kuondoa msongamano katika bandari ya Dar es Salaam inayotegemewa kwa kiasi kikubwa na nchi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Nia ya kuja huku ni kuja kuangalia na kujionea kwa macho miundombinu ambayo shirika la reli Tanzania TRC imekuwa ikielezea kwa kirefu kinagaubaga. Tukaona baada ya kuambiwa mitandaoni na kwenye runinga mbalimbali, si vibaya tukajionea sisi wenyewe. Kwa hiyo ugeni huu unaouona uko na nchi mbalimbali zinazotumia bandari ya Dar es Salaam na zinazotumia ziwa Tanganyika pamoja na miundombinu inayounganisha kwenye hayo maeneo niliyoyataja. Kwa hiyo tuko na wenzetu kutoka DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuna wenzetu kutoka Bujumbura, Burundi, tuna wenzetu kutoka Zambia, tuna wenzetu kutoka Tanzania. Lakini pia timu hii kama nilivyokuambia, taasisi ya ISCOS iko na wanachama wanne. Kwa hiyo kuna staff kutoka Uganda, kuna staff kutoka Kenya. Kwa hiyo hapa tulipo, hii ni kama ziara ya kimataifa kwa maana ya kwamba kuna karibu nchi 6 au 7 zilizoko hapa ambazo zimekuja kujionea miundo mbinu muhimu inayojengwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo, nimeshuhudia mradi huu na nimeufurahia na kwamba utaweza kutusaidia kabisa katika kuondoa mizigo ya Kongo inayopitia bandari ya Dar es Salaam
Watu wetu wa Burundi walikuwa wanapitia njia moja tu na ni barabarani. Sasa kwa hii tunaona tutakuwa tunatumia njia zote mbili tatu, tutatumia lori, reli, tutapitia kwa njia ya maji, tutapitia kwa njia ya barabara.
Uwepo wa reli hii utasaidia tuweze kuhudumia mzigo mkubwa zaidi unaoingia. Vile vile uwepo wa reli hii utasaidia majirani zetu ambao wako nyuma yetu kama nchi za Kongo, Rwanda, Burundi na Zambia ambao wana mizigo ya kupeleka duniani, yani export. Nao ule mzigo utaweza kutumia reli yetu.
Sisi tunavyoona ni kwamba reli yetu hii ya SGR imefika pazuri pamoja na ile ya MGR, na tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuunganisha juhudi ili hawa wenye mizigo waweze kupata taarifa ya jinsi hali ilivyokuwepo sasa katika usafiri wa reli, maana ndio usafiri ambao ni nafuu sana.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa yetu, na kazi iendelee.
Mtazamaji, huu ni ushahidi mkubwa kuwa mradi huu wa kihistoria wa ujenzi wa reli ya kisasa unaifanya Tanzania kuwa ya kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwani reli hii ya kisasa itakayopitisha treni zenye kutumia nishati ya umeme ndio ya kwanza katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Hadi kufikia hapo, mtazamaji, kipindi cha Reli na Matukio hakina la ziada. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na kitengo cha habari na uhusiano TRC Zege Halilali, kazi inaendelea. Jina langu ni Hemed Mohamed Manyeko. Kwa heri kwa sasa.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la